وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamhimidi na kumtakasa, tunarudisha kwake sifa njema zote anazostahili Allah Jalla Jalalu, aliumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala afikishe salamu zetu na sala zetu kwa kipenzi wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amlipe malipo yaliyokuwa mema, yaliyokuwa kheri kwa kazi njema hii aliyofanya ya kutufikisha sisi ujumbe huu kwa uaminifu na kwa ukamilifu. Hatuna budi kumshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia leo kukutana katika darsa hii ambayo tunaendelea nayo. Leo kwa hakika nimepanga kuzungumza kitu kimoja kidogo tofauti na mwendelezo wetu katika kusoma hadithi kwa leo, au kama itabidi na darasa inayokuja ikiwa hatukumaliza hiki nilichokusudia kukiwasilisha leo. Na ninachokusudia kukiwasilisha ni mada ambayo nahisi wengi wetu huwa hatuitilii maanani au pengine hatuoni kama labda ina umuhimu wa kuzungumzwa ama kuangaziwa, lakini nimehisi kwamba ipo haja ya sisi kutizama na kuangalia leo, na inaweza kaonekana ni mada geni sana kwa baadhi yetu, lakini ni mada ambayo ipo na ina misingi yake au ina mizizi yake na ushahidi wake na vitu vingi sana. Kwa kawaida wasipendelei kuzungumzia habari za wasiokuwa Waislamu tukiwa msikitini kwa kawaida, na hata ikibidi mara nyingi sana basi wasipendi hata kutaja majina. Lakini leo nahisi tuzungumze kidogo kuhusu wasiokuwa Waislamu, na nahisi vile vile tutaje baadhi ya majina kwa leo. Najipatia ruksa mimi mwenyewe kwa hili, kama nimepatia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuwafikie, kama nimekosea Allah anisamehe kwa hili. Lakini lengo la kuwasilisha ujumbe huu nadhani itafahamika tukifika mwisho, ili ikiwa tumemaliza mada leo au hata kama hatukimaliza, lakini kile ninachokusudia kitakuwa kimeanza kueleweka ama kimeanza kufahamika. Na hii imetokana na mada tuliyowasilisha wiki iliyopita ambayo ilizungumzia masala ya Waamerika kuondoka pale Afghanistan. Wapo watu waliopokea mada ile kwa hisia mbalimbali. Kuna waliopokea kwa maana Wamarekani ama Amerika dola ya kikafiri lende likaporomoke mwana kuporomoka, wenye kuliapiza, wenye kuliombea dua na mfano wake. Ndio maana nikaona hapana, tunahitaji tuweke sawa baadhi ya vitu. Yani nataka tuifahamu Amerika leo kwa namna ambayo si ya kawaida, kwa namna ambayo sisi huwa hatuitizami Amerika. Na nitaanzia nyuma katika historia ya Amerika kabla ya wao kupata uhuru kutoka kwa wakoloni wao ambao walikuwa ni Waingereza. Waamerika walipata uhuru wao mwaka 1776. Kwa hiyo nitazungumzia vitu vilivyotokea kabla ya mwaka huo na vingine vilivyoendelea baada ya mwaka huo. Kabla 1776 Hapakuwa na dola iliyokuwa ikiitwa Amerika ama United States of America. Hapakuwa na dola kama hiyo. Kulikuwepo tu makoloni ya Uingereza na makoloni mengine ya Faransa na makoloni mengine ya Ujerumani, kule ambako leo kunaitwa United States of America. Lakini baada ya 1776 sasa ndio dola mpya ikaibuka na jina hili ambalo ndio sisi leo tunalijua. Takriban nchi sasa kuanzia mwaka huo 1776 mpaka sasa ni jumla ya miaka 200 sijui na 50 na ngapi tena, kila mmoja anaweza kafanya hesabu kuangalia, na huu utakuwa ndio umri wa dola hii ya Amerika. Nachotaka kutizama leo ni kuhusu hawa wanaoitwa waanzilishaji wa dola hii, kwa lugha nyingine wanaitwa the founding fathers, mababa wa taifa, mababa waanzilishaji. Sio wote ninaokusudia, na mkusudia mimi kwa leo ni mmoja miongoni mwao kwa jina, ndio maana leo itabidi nitaje majina kwa sababu hiyo. Kwa jina huyu ninayemkusudia ambaye ndiye mada yetu ya leo anaitwa Thomas Jefferson. Thomas Jefferson, hili ndilo jina lake. Sijui neno Jefferson ambalo ni jina la kizungu linajulikana, wanatumia sana. Mimi nahisi, wallahu a'lam, sijafanya utafiti, lakini nahisi kwamba asili yake ni Jaafar. Asili yake ni Jaafar ambalo ni jina la Kiislamu. Na ile Jefferson, son ile maana yake ni son, ni mtoto. Ni kama kusema mtoto wa Jaafar. Sisi tunatumia sana mtoto wa Jaafar, yani Ibn Jaafar iko sana. Na wazungu wanatumia sana hii, yani hata kuna jina la kizungu linaitwa Alison. Alison nahisi ni mtoto wa Ali, kama vile Jefferson ni mtoto wa Jaafar. Lakini haya maneno msichukulie moja kwa moja, sina ushahidi nayo, nahisi tu basi ni hivyo, wala sio mada ambayo nataka kuiwasilisha hii. Sasa huyu bwana huyu Thomas Jefferson yeye kabla ya uhuru wa nchi yake, lakini walipokuwa kwenye kile kinachoitwa kipindi cha harakati za ukombozi za kwenda kupigania ukombozi wa nchi yao, kwa maana walikuwa katika mapambano ya kwenda kupigana na serikali na jeshi la Uingereza lilikuwa linawatawala pale. Kwa hivyo siku zote wapiganiaji uhuru ama wanaotafuta ukombozi wa nchi yao wanakuwa na mikakati ya kila upande. Kunakuwa na mikakati ya kisiasa inaendelea upande mmoja, kunakuwa na mikakati ya kivita inaendelea upande wa pili, kunakuwa na mikakati ya kiuchumi, yani kwa sababu wanajitayarisha kuipokea nchi. Kwa hivyo unapoipokea ile nchi, ya unakuwa uko tayari kwa ajili ya kuiendesha na isiyumbe na isimame imara, ipate kuendelea na safari yake, ili yule aliyekuwa ni mtawala wako asipate kuja kukusimanga baadaye, mwataka nchi wala nchi hamjui kuendesha. Kwa hivyo kuna kuwepo na kipindi cha watu wanakuwa wanajipanga vizuri sana. Hii ni kitu cha kawaida kinajulikana. Kwa hiyo kulikuwepo na jopo moja kubwa sana la wabobezi katika masala ya uongozi, masala ya sheria, masala ya katiba, masala ya siasa, masala ya jamii na mengineo, waliokuwa wamejipanga kwa ajili ya kupigania ukombozi wa nchi yao. Jopo hili katika historia ya Marekani linajulikana kama jopo la katiba. Jopo la katiba, the Constitutional Forum ama Constitutional Group, wana majina mengi, lakini ni jopo la katiba. Thomas Jefferson ni miongoni mwa wajumbe katika hili jopo la katiba. Kazi yao kubwa ilikuwa ni kuandaa kile kilichokuja kujulikana baadaye katiba ya Marekani, ambayo ndiyo katiba inayotumika mpaka leo hii, mpaka kesho. Katika vikao walivyokuwa wakikaa kujadili katiba mpya na mustakbal wa nchi yao namna itakavyokuwa na namna itakavyoendeshwa, alionekana huyu Thomas Jefferson kwamba ana michango mizuri sana. Alionekana kwamba anachokizungumza yeye katika masala ya katiba yani kina make sense, kinakubalika na ni kizuri sana. Wenzake wakawa yani wanamkubali, wanamwamini, na wakawa hawezi kuendelea na kikao bila ya Thomas Jefferson. Wanahisi akiwepo kikao kinakwenda vizuri na michango inaimarika na katiba inapata kuandikwa kwa haraka sana. Na ikiwa hayupo, hata kama wameandika vifungu vipya, basi hawataendelea mpaka aje Thomas Jefferson avipitie, alafu yeye avisahihishe.
Kwa hivyo walikuwa wakiithamini sana michango ya Thomas Jefferson, na inavyosemekana ni kwamba asilimia kubwa ya vifungu vilivyomo ndani ya katiba Marekani ni mchango wa Thomas Jefferson. Sasa napenda leo kumtizama huyu Thomas Jefferson. Jazakallahu khair. Thomas Jefferson yeye kwa maisha yake alikuwa kipindi hicho ni mwanafunzi ambaye anakaribia kumaliza masomo yake, na alikuwa ame specialize katika masomo ya sheria. Kwa maana hiyo, jazakallahu khairan, alikuwa ni wakili. Na alikuwa ni mtaalamu na alikuwa ni hodari sana, amebobea katika masala ya sheria. Na alikuwa ana sifa Thomas Jefferson kwamba anapenda sana kusoma. Pesa zake alizokuwa akizipata, alikuwa akiba kubwa akiiweka ni kwenda kununua vitabu na kwenda kuvisoma, mpaka akawahi kuanzisha library yake yeye mwenyewe nyumbani kwake. Kwa kipindi hicho si jambo la kawaida, lakini yeye alilifanya jambo kama hili. Akiona kitabu alikuwa ananunua, anakwenda kukisoma. Miongoni mwa vitabu alivyovinunua Thomas Jefferson na kuvisoma, aliwahi kununua kitabu ya Quran. Kwa hivyo alikuwa ana Qur'ani yake Thomas Jefferson vile vile. Na imekuja kujulikana baadaye kwamba miongoni mwa vitabu vya Thomas Jefferson ambavyo vilikuwa ni vingi mno kwa idadi vilizidi vitabu 6,000 pamoja na Qur'ani. Lakini alikuwa akikithamini sana kitabu chake hiki cha Qur'ani kuliko vile vitabu vingine, kwa ushahidi ya kwamba katika nyumba yake alikotengeneza study room, kwa maana sehemu ya kusomea, alipanga vitabu vyake hivyo 6,000. Lakini kwenye ile study room kachonga mlango maalum unaoingia ndani zaidi, kwa mtu wa kawaida hawezi kujua ni kitu gani. Na ule mlango ulikuwa unafanana na ukuta, yani hata kama wewe ni mgeni umekuja pale nyumbani kwake ulikuwa huoni ule mlango. Yeye wakati wa faragha anajua namna kufungua ule mlango, anaingia ndani. Mle ndani ndiko alikokiweka kitabu chake cha Qur'ani peke yake. Vitabu vingine vyote amevipanga kwenye shelves, marasa huku nje, lakini Qur'ani alikuwa anakiweka ndani. Na mle ndani alikuwa na kitu kinachoitwa mirfa. Mirfa ni mfano wa hizi tunazotumia sisi, kila msikiti haikosekani mirfa kama hii. Hii inaitwa mirfa. Thomas Jefferson alikuwa na mirfa kama hii, na alikuwa anaekea Qur'ani yake hapo, ndio anakwenda chumbani, anajificha, anasoma. Ushahidi upo. Hakuna mtu aliyekuwa anajua kama Thomas Jefferson ana msahafu wa Qur'ani na kwamba anakwenda kusoma na kwamba anakwenda kusoma kwa siri. Lakini kubwa zaidi, hakuna mtu aliyekuwa anajua kwamba kile alichokuwa anakwenda kukisoma yeye sasa na kukifahamu na kukifanyia kazi ndio ule mchango uliokuja kudhihiri katika kuandika katiba ya Marekani. Ule mchango uliokuwa ukithaminiwa sana, ukionekana ni tofauti na watu wengine, imekuja kujulikana baadaye, ala, kumbe utofauti wa michango yake ni kwa sababu yeye anachukua fikra kutoka Qur'ani. Wenzake wengine wote wanachukua kwenye vitabu vya kawaida, fikra zao zinafanana. Huyu anachukua fikra kutoka wapi? Katika Qur'ani. Fikra zake zikaonekana ziko tofauti na zinavutia, na ni fikra ambazo wanasema they make all sense, yani za mantiki kabisa, zenye kukubalika, na zikavutia, zikapendeza na zikakubalika, na ndizo zikatumika kwenye kuandika katiba ya Marekani ambayo leo inapatikana. Lakini kabla ya kuandikwa kwa katiba, walikuwa wanaandaa waraka fulani.
Waraka ambao ndio utakaotumika kama kipindi cha mpito baada ya kuondoka serikali ya mkoloni na kuingia kwa serikali mpya. Kabla ya katiba kufanya kazi, kutakuwa na kitu fulani katikati hapa, sio katiba ya mkoloni, sio katiba mpya. Yani huu ni waraka maalum ambao ulitayarishwa. Ndani yake waraka huu unabeba vitu vya msingi kama mfano Bill of Rights, yani haki za binadamu, ambao ndio msingi kabisa, na namna nchi itakavyoendeshwa itaendeshwa kwa misingi gani. Kisha baada ya hapo sasa ndio itafuatia masala mengine kama ni kutengeneza taasisi labda za bunge ili ile katiba ipate kupitishwa na mfano wa vitu kama hivi. Sasa Thomas Jefferson kwa kuwa alikuwa anatumia msahafu ama Qur'ani kwa siri katika study room yake, katika chumba chake cha kusoma cha ndani, hakuna aliyekuwa anajua isipokuwa siku moja alimuhusia mke wake, akamwambia, iwapo nimekufa, hii hazina yangu ya vitabu ambayo ni elimu utavipeleka katika maktaba ya Congress, msaada kwa vizazi vitakavyokuja wafaidike na elimu inayopatikana kwenye, yani sisi tungesema wakfu. Wakfu. Na hapa pia pana swali, hii fikra ya wakfu yeye akaitoa wapi? Kila moja atakuwa na jawabu lake. Kwa hivyo anakusudia kuweka vitabu vyake wakfu akifa, anamuhusia mke wake. Kisha akamwambia mke wake, utangie na hiki chumba ninachoingia mimi, study room, ambapo hamna taa ndani yake. Yeye wakati kuingia anawasha, wakati bado umeme haujaanza, anawasha kile kama kibatali, anaingia nacho, ama kandili au mfano wake, anaingia anakaa pale anasoma, maliza anatoka. Akamwambia mke wake, utaingia katika kile chumba ambacho yeye alikuwa anakiita dark room, dark room, ndani ya study room. Utaingia ndani utaona kitabu kimekaa, akamfahamisha kwamba kimekaa kwenye mirfaa, hii kidubwa cha tunachotumia msikitini. Hicho kitabu unacho pia utakipeleka maktaba ya Congress, lakini wakati wa kuwakabidhi kitabu hicho utakachokipata dark room, hicho kitabu utawaambia watu wa maktaba ya Congress wakuandikie stakabadhi ya kwamba wamekipokea hicho kitabu. Thomas Jefferson hana haja ya stakabadhi ya vitabu vyake 6,000 ambavyo ameviwekea wakfu viende huko, lakini anataka stakabadhi ya kitabu kimoja, wakati yeye atakuwa ashakufa, lakini anataka stakabadhi iwekwe. Kwa nini? Ana ujumbe gani ambao anataka kuwasilisha? Ikatokea kwamba Thomas Jefferson hakufa katika ule muda aliotarajia, kwa maana mchakato wa kuandaliwa kwa ile legal framework ya waraka wa kisheria ukakamilika, kwa maana ile Bill of Rights, na vile vile mchakato wa katiba yenyewe ukawa umekamilika, bado yuko hai, na nchi ikaenda ikachukua uhuru wake 1776, ikawa Amerika nchi huru. Akachaguliwa rais wa kwanza ambaye anaitwa George Washington, kachaguliwa baadaye rais wa pili. Huyu wa kwanza sijui alikaa miaka mingapi, ni 4 ni 8, Allahu aalam, lakini kachaguliwa rais wa pili, jina silikumbuki vizuri, lakini kuna Adam ama James, sikumbuki vizuri. Ikatokea rais wa tatu sasa wa Marekani akawa ni huyu Thomas Jefferson, akawahi kuwa rais. Kwa hivyo si rais wa kawaida, yeye ni rais, lakini ana historia ndefu huko nyuma kwamba ni katika washiriki wa kuandaa katiba ya nchi hiyo na kuitayarisha nchi hiyo kuwa nchi huru kutoka koloni la Waingereza. Naye huyu katawala vipindi viwili, kila kipindi miaka 4. Kwa hivyo huyu ni rais wa tatu wa nchi yake. Wosia wake kwa mke wake bado haujatekelezwa sababu yuko hai. Alimwambia iwapo nimekufa. Hakufa, mchakato umekamilika mpaka amekuwa ni rais. Sasa kwa kuwa amekuwa ni rais, maana yake Akahamia kipindi cha miaka 8 akawa anaishi katika ikulu ya rais kule kunakoitwa White House. Alipokwenda kule akaenda na vitabu vyake, sababu ni msomi yeye, na ndiye aliyeweka historia pale White House kwamba kunapatikana kitu kinachoitwa study room mpaka leo. Huyu ndiye mwanzilishi wa study room katika ikulu ya White House. Yeye alikuwa na vitabu vyake. Kisha mle mle kwenye study room ya White House akatengeneza chumba chake kidogo kama alivyokuwa nacho huku nyumbani kwake, kakiita dark room, anaingia yeye mwenyewe peke yake. Kachukua msafu wake na mirfaa yake kaziweka ndani kule. Ni rahisi, lakini akipata muda anaingia ndani kule, anajifungia, anakwenda anaendelea kusoma Qur'ani, anaendelea kusoma Qur'ani. Akaandika wasia wake ule ule wa mwanzo, yani kwa maana ka renew, akampa tena mke wake. Sasa ni rahisi, iwapo nimekufa madarakani, wasia wangu basi kama vile nilivyosema mwanzo. Katawala mpaka kamaliza muda wake, bado hajafa. Kwa hivyo anaondoka sasa, si rais tena, anarudi uraiani. Kwa hivyo unapotoka ikulu unachukua vitu vyako. Kwa hivyo akachukua vitu vyake, kwa maana akachukua vitabu vyake, anarudi navyo nyumbani kwake. Karudi na vitabu vyake. Kufika nyumbani haikuchukua muda, awamu ya huyu ambaye atakuwa ni rais wa nne, pakatokea moto pale kwenye Congress, kwenye hiyo maktaba Library of Congress, pakatokea moto. Vitabu vingi vilivyokuwepo pale viliungua au vyote. Kwa hivyo rais aliyekuwepo madarakani ambaye awamu ya nne akawa sasa ana kazi ya kujenga maktaba ya Congress upya. Kwa kuwa sasa inajengwa upya na kila kitu anaanza mwanzo. Sasa Thomas Jefferson bado yuko hai, ule wasia wake wa kuweka wakfu sasa akaona yeye aufanye mwenyewe. Kwa hivyo akaandika barua yeye mwenyewe akampelekea rais wa awamu ya nne kumwambia, kwa kuwa vitabu vya Congress vimeungua vyote na una nia kutaka kuanzisha tena upya, kuanzisha kitu upya si rahisi. Kwa hivyo mimi natoa mchango wangu kwenye kuanzishwa kwa maktaba mpya ya Congress, na mchango wenyewe ni vitabu vyangu vyote nilivyo navyo na vitoa na vileta hapo, ni wakfu, vikae hapo. Tunaanza library yetu mpya ya Congress. Kwa hivyo vitabu vikapakiwa kwenye train, mabehewa sijui mangapi, vikawa vinakwenda pale Washington. Sasa na yeye anatakiwa kwenda kwa ajili ya kufanya makabidhiano. Yeye kitabu kile cha Qur'ani kakibeba mwenyewe, hakukipakia kwenye train, kakibeba mwenyewe, kwa sababu kile alikuwa ametoa wasia, anataka stakabadhi. Sasa anatimiza yale aliyokuwa akimuhusia mke wake mara mbili. Kwa hivyo anakwenda mpaka Washington. Sasa si rahisi, lakini anakwenda kutoa mchango wake wa vitabu. Kwa hivyo treni imefika pale, mizigo, maanake ni mizigo sasa, yani unahitaji cargo, cargo kwenye masanduku natolewa, napelekwa, naingizwa, mtazipanga baadaye. Akishamaliza pale wanamwandikia kwamba tumepokea, sawa, jumla jamala ile. Kisha akatoa Qur'ani yake Thomas Jefferson. Sasa anaitoa Qur'ani yake, anakabidhi hii naomba stakabadhi ya hii peke yake, ile nyingine sikuomba, lakini ni utaratibu umeandika jumla jamala, hamna tatizo. Lakini hii hasa tunaiomba stakabadhi kwa maana mmepokea, sababu hiki si kitabu cha kawaida. Thomas Jefferson alikuwa anakithamini sana kitabu, yeye anajua thamani ya kile kitabu, anajua michango aliyoitoa kwake yeye ilitoka wapi michango kama hiyo. Kwa hivyo kitabu kikapokelewa kwa maana Quran, na akataka kiwe kina sehemu yake maalum tofauti na vile vitabu vingine. Na wasimamizi wa Library of Congress wakaheshimu ombi la Thomas Jefferson. Kwa hivyo Qurani hii ambayo imepewa jina Qurani ya Thomas Jefferson, jina inayoitwa kule Library of Congress, ndio jina lake, inaitwa Qurani ya Thomas Jefferson, ikawa imewekwa na imepewa hadhi yake maalum.
Na la kufurahisha na la kushukuriwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba Qurani hii ya Thomas Jefferson bado ipo mpaka leo. Watu wengi hawajui kuhusu Qurani hii, wengi hawajui. Katika mwaka 2006 nadhani au na 8, wakati kulipochaguliwa mbunge Muislamu wa kwanza wa Congress kutoka jimbo la Minnesota ambaye alikuwa anaitwa Keith Ellison. Keith Ellison huyo alikuwa ni mbunge wa Congress wa kwanza ambaye ni Muislamu. Taratibu za wabunge siku ya kuchaguliwa wanakwenda wanaapishwa, na kila mmoja anachukua kitabu anachokiamini. Yeye kwa kuwa ni Muislamu na ni Muislamu wa kwanza, yani ilitarajiwa kwamba ataomba aletewe Qur'ani, ndio kitabu anachokiamini. Lakini ombi lake yeye alisema, mimi nataka ile Qur'ani ya Thomas Jefferson niletewe, niitumie kwa ajili ya kula kiapo changu. Kwa kuwa ni mbunge mheshimiwa, ombi lake likaheshimiwa vile vile, akaletewa. Na wengi walikuwa hawajui kuhusu Qur'ani hiyo, ndio wakapata kuijua mwaka 2008. Miaka miwili au mitatu mingine nyuma, katika jimbo hilo hilo pamechaguliwa mbunge mwingine Muislamu, huyu anaitwa Ilhan Omar. Naye vile vile siku ya kuapishwa kafuata sera ya aliyemtangulia, kasema nataka niletewe msahafu wa Thomas Jefferson. Kwa hivyo msahafu wa Thomas Jefferson sasa umekuwa ni msahafu maarufu sana kwa wabunge wawili hawa waliotaka kutumia kwa ajili ya kiapo chao. Sasa hii imeamsha hisia za watu wengi sana kutaka kujua kisa cha huu msahafu ni vipi, toka wapi. Sasa na mimi pia ni miongoni mwa waliotaka kujua, na mimi nimefuatilia. Mimi kwa hakika nilipoanza kumsikia yule mbunge wa kwanza Keith Ellison mwaka 2008, nikawa nataka kuutafuta mimi msahafu huu nijue habari zake. Lakini niliwahi mimi kutembelea pale Library of Congress kabla 2008. Nilipokuwa nakwenda, kuna mtu akanidokezea kwamba ukifika kule kuna msahafu uulizie. Ndo sijui naanza kusikia sasa mimi wakati wa mwaka 1998. Nilipofika pale nikauliza, hapa kuna msahafu yani wa library hii? Wakaniambia upo, lakini sasa umechukuliwa au umekuwa na sijui kufanya kitu gani, yani huwezi ukauona wala huwezi ukaupata hivi sasa. Kwa hivyo sikujua tena habari zaidi ya hizo. Sasa alipokuja huyu Keith Ellison anataka kula kiapo kwa kutumia msahafu huo 2008, mimi nikahisi kwamba ipo haja kwenda kufuatilia hizi habari za huu msahafu na huyu Thomas Jefferson ni mtu aina gani. Kwa hivyo nikawa na kitu kinachoitwa interest ya kutaka kufuatilia kujua zaidi. Kwa hiyo nimefuatilia sana mimi habari hizi za huu msahafu, ni msahafu gani, aliupataje, na huyu Thomas Jefferson yeye mwenyewe alikuwa ni mtu wa aina gani, yuko vipi. Nikafuatilia habari nyingi sana kuhusu vitu viwili hivi. Pia nikataka kujua iwapo kweli Thomas Jefferson alitumia msahafu huu kusoma na akawa anafahamu anachokisoma, na ikiwa inasadikika kwamba alitoa mchango katika mchakato wa kuandikwa kwa katiba ya Marekani, je, tutaweza kupata ushahidi wa haya yote kwamba ni kweli yani Thomas Jefferson amefaidika na usomi wake wa Qur'ani na akatumia faida yake aliyoipata kwa kuidhihirisha na kutoa mchango kwenye katiba ya Marekani? Na ikiwa hili litakuwa ni kweli, sasa je, katiba ya Marekani itakuwa ni katiba ya aina gani? Itakuwa imechukua katika misingi ya Kiislamu kitu gani? Haya ni maswali ambayo yamekuwa yakinisumbua mimi kwa kipindi fulani. Kwa hivyo nikawa nafuatilia fuatilia.
Nimekusanya baadhi ya taarifa ambazo ndo hizi nazoanza kuziwasilisha. Kwa hivyo ikiwa nimefanikiwa leo kuziwasilisha, alhamdulillah. Nikihisi kwamba zipo nyingine ambazo utahitaji kuziwasilisha tena baadaye, tazama muda utakavyokuwa unakwenda na sisi. Lakini cha kufurahisha zaidi katika mimi kufuatilia kwangu, nimekuta kwamba wapo wasomi wa Kimarekani, hasa wanahistoria pamoja na wanasiasa, ambao nao vile vile walikuwa na interest, wakawa na wao wanafuatilia habari kama hizi kabla yangu mimi, miaka mingi nyuma huko. Na kwa maana hiyo kila aliyekuwa anafuatilia kaenda kapata alichokipata akaandika. Na uzuri wa Amerika ni kwamba wakipata kitu wanaandika, wanaweka kumbukumbu. Kwa hivyo nikakuta kuna vitabu vingi sana vilivyoandikwa, kuna machapisho mengi sana yaliyoandikwa na wazungu na Wamarekani kuhusu huyu Thomas Jefferson na kitabu chake cha Qur'an alichokuwa kikitumia. Wengine wamekwenda mbali zaidi mpaka kuonyesha kwamba hiki kitabu ndicho kilichomuathiri moja kwa moja. Sasa mimi nilipokuja kuona mambo kama haya kwa Waamerika wenyewe, nikaona hapa ndipo ninapopataka mimi. Nitakuwa sikusema mimi, nitakuwa na nukuu sasa, lakini ndicho ninachokitaka mimi hiki. Kwangu mimi itakuwa ndio ushahidi. Na ni wengi sana, siwezi nikawataja wote katika muda wetu tulionao hapa, kwa sababu nikisema nitataja wote naweza nikaharibu na yale mengine niliyo yakusudia. Lakini kwa mfano tu basi, kuna mwanahistoria mmoja ambaye ni maarufu sana kule Marekani, anaitwa Dennis Spielberg. Dennis Spielberg katika kitabu chake alichokiandika 2018, kitabu chake alichokiandika 2018 kinasema hivi. Jina la kitabu anakiita Thomas Jefferson's Quran. Jina la kitabu anakiita Thomas Jefferson's Quran, yani Quran ya Thomas Jefferson. Kisha akaendelea kusema, bado niko kwenye jina la kitabu, Islam and the Founders, Uislamu na waanzilishi wa Amerika. Jina la kitabu linasema Qurani ya Thomas Jefferson, Uislamu na waanzilishi wa Amerika. Anataka kusema nini hapa? Thomas Jefferson na Qurani yake, alafu Uislamu na waanzilishi wake. Anataka kusema nini? Anataka kusema kwamba Thomas Jefferson kwa kusoma Qurani, anataka kusema kwamba Thomas Jefferson alifaidika na hiyo Qurani. Anataka kusema Thomas Jefferson baada ya kufaidika na Qurani alitoa mchango kwenye katiba ya Marekani. Anataka kusema kwamba Uislamu umechukua nafasi kubwa sana katika fikra za waanzilishi wa Amerika. Nini anachotaka kukisema kwenye jina peke yake? Jina linasema kila kitu. Nimenukuu tu baadhi ya vitu vya haraka haraka kwenye kitabu hiki. Huyu mwandishi wa kitabu anasema kwamba Thomas Jefferson, yani yeye baada ya kufuatilia ile fikra zake, anasema kwamba Thomas Jefferson anaamini kwa dhati sana, maneno sio yangu lakini yameniridhisha mimi ya maneno, na nikaona ni maneno ambayo mimi hasa nilikuwa natafuta kitu kama hiki, nisingeweza kubuni, lakini nimekikuta kwamba watu ambao wanamfahamu zaidi, ambao ni raia wa nchi yake kule, bila shaka watakuwa wanajua zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa hivyo anasema huyu mwandishi wa kitabu kwamba Thomas Jefferson alikuwa anaamini kwa dhati kabisa kwamba Qur'ani imekuwa na athari nzuri nyingi sana kwenye fikra zake yeye, za nani? Za Thomas Jefferson, fikra ambazo zinakwenda kuathiri maisha ya binadamu, jambo ambalo amelitumia yeye na akaacha athari ya vizazi vilivyokuja baadaye, yani baada ya Thomas Jefferson. Na athari yenyewe inaonekana, anasema huyu mwandishi wa kitabu, na athari yenyewe inaonekana katika kile kinachoitwa US Declaration of Independence. Hii imesema ni ule waraka maalum ambao umekaa katika kipindi cha mpito baina au baada ya kukabidhiwa nchi, kwa maana kutoka kwa koloni na kuingia kwenye kujiendesha wenyewe kwenye serikali yao.
Ule muda wa mpito walikuwa wanatumia hiki kitu kinachoitwa US Declaration of Independence. Maana yake ni waraka wa uhuru wa Amerika, ni kama katiba ya muda. Sasa fikra za Thomas Jefferson ambazo amezitoa katika Qur'ani, anasema huyu mwandishi wa kitabu amezidhihirisha katika ile US Declaration of Independence. Na hiki ndicho kile ambalo lile jopo la katiba wote walikuwa wanakaa kuliandika. Na kutoka kwenye hii US Declaration of Independence ndiko kukatolewa vifungu vya sheria vikaja vikawekwa kwenye hii inayoitwa The Constitution of the United States of America, katiba ya Amerika. Zimetolewa kwenye nini? Ile US Declaration of Independence. Nafikiri na tuko sawa hapa, nafahamiana vizuri eh? Huyu ni mwandishi mmoja, napenda nichukue na mwandishi wa pili mtizame, yani pia pate kujua kwamba sije kaona kwamba labda ni mtu mmoja tu amepotea njia huko kasema anataka kusema. Hapana, kuna mwingine ambaye kwa jina anaitwa Michael Riga. Michael Riga huyu aliandika kitabu chake mwaka 2017, yani mwaka moja kabla ya Dennis Spielberg. Kitabu chake anakiita hivi: Islam, Tolerance and Thomas Jefferson. Uislamu na uwiano na Thomas Jefferson. Uislamu, uwiano na Thomas Jefferson. Yaani kitabu amekipatia majina ya vitu vitatu. Jina la kwanza ni Uislamu, jina la pili uwiano, jina la tatu Thomas Jefferson. Nini anachotaka kusema? Thomas Jefferson na Uislamu na uwiano vitu vimoja, amevichanganya changanya hapa. Jina la kitabu tayari linasema kila kitu, lakini kwa ziada tuchukue maneno aliyoyaelezea yeye sasa kwamba wakati wa kipindi cha uchaguzi mwaka 1800, mwaka 1800, nimesema 1800 ndio mwaka aliochaguliwa huyu Thomas Jefferson kuwa ni rais. Sasa ule mwaka ambaye amechaguliwa kuwa ni rais, kipindi cha uchaguzi, nafikiri tunafahamu kipindi cha uchaguzi maana yake nini? Maana yake ni rali, kwa maana mikutano ya kisiasa, ni hotuba zinazotolewa mbalimbali za wagombea, lakini pia ndani ya hotuba kama hizo kuna kuwepo na tena nini zile rabsha fulani, nini za huyu afai, huyu hivi, huyu hivi, namna hii, au kashfa pengine pia ukipenda. Na siku zote katika wagombea wawili, maanake katika kambi za kila mmoja watakuwa wanajaribu kuangalia mapungufu ya upande wa pili, wayatumie mapungufu kwa ajili ya kumharibia yule, nasema kumharibia CV ili asichaguliwe, propaganda. Na mpinzani wake huyu Thomas Jefferson, mpinzani wake ndio huyu ambaye alikuwa ni rais wa pili, ameshamaliza muda wake wa kwanza miaka 4, anataka kuchaguliwa tena mara ya pili, kaja kashindwa na huyu Thomas Jefferson. Nimesema jina lake anaitwa Adams nani, lakini jina lake ndio ile hapa, anaitwa John Adams. Huyu ndio kwa rais wa pili, lakini alishindwa kutetea kiti chake awamu ya pili, yeye alishindwa, kaja kashindwa kwenye uchaguzi na nani? Na Thomas Jefferson. Sasa kambi ya Adams ama John Adams, kambi yake, kwa maana wale wafuasi wake, katika kumharibia jina yule Thomas Jefferson ili asichaguliwe mbele ya raia wa Amerika, walikuwa wakisema hivi kwamba Thomas Jefferson is secretly a Muslim, ni Muislamu aliyejificha. Yani hii kwa si jina zuri kwa Amerika kwa kipindi hicho na hata kwa sasa pia. Ilichukuliwa ibara kama hii kama kumharibia CV yake asichaguliwe. Nyuma mchague yule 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 kaficha Uislamu, yule ni Muislamu aliyeficha Uislamu wake ili imharibie. Lakini ilimharibia hiyo? Haikumharibia, bali akamshinda rais aliyekuwa madarakani. Suala hapa ni kwa nini hawa wapinzani Watachagua ibara kama hii ya kumkashifu yule rais? Ni kwa nini? Kwa nini waseme yule ni Muislamu aliyeficha Uislamu wake? Unadhania hawa wapinzani, hata kama ni wapinzani, yani kazi yao ni kurupuka tu na kuja na maneno yasiokuwa na mashiko, ama watakuwa na kitu fulani ambacho wao wana base nacho? Jawabu ni kwamba bila shaka yoyote hawa ambao ni wapinzani wake ni lazima watakuwa wameona kitu kutoka kwa Thomas Jefferson ambacho kinaashiria na kinatafsirika na kinafahamika kwamba yeye yuko karibu sana na Uislamu, kwamba yeye anaupenda sana Uislamu, kwamba yeye anautetea sana Uislamu, kwamba yeye alikuwa akitaja, japo alikuwa labda anajitaja sitaji, lakini mara nyingine inafika wakati lazima useme. Na ndio maana baada ameshachaguliwa huyu Thomas Jefferson kuwa rais sasa, katika awamu yake ya kwanza palikuja ujumbe mzito sana kutoka nchi ya Morocco. Na wakati huo Morocco najua iko Afrika ya Kaskazini. Leo Morocco ni nchi kama nchi nyingine tu za Afrika, Afrika Kaskazini yani. Lakini wakati huo mwaka 1800 Morocco ilikuwa ni nchi moja kubwa sana yenye nguvu kweli kweli, Morocco. Na Amerika kama nchi changa ilikuwa ikiheshimu sana Morocco, na ilikuwa inatafuta sana kuwa na urafiki na Morocco, hasa kwa kuwa Morocco inapatikana kijiografia katika lile eneo linaloitwa mlango wa kuingilia Mediterranean kutokea bahari kuu ya Atlantic. Kuna mdomo mwembamba pale baina ya Spain na Morocco, katika mji wa Morocco unaoitwa Tanja, ama kuna vijiji vingine vidogo vinaitwa Sabta na Melilla, vimeshikana na upande wa pili ambao ni Ulaya ya Spain. Katikati kuna njia nyembamba sana ya bahari. Sasa wakati huo Morocco nchi ina nguvu sana, kwa hivyo hata upande wa Spain kule walikuwa hawa Morocco ndio wanaodhibiti. Kwa hivyo ule mlango ulikuwa uko chini yao. Sasa ili Waamerika wapate kupita na meli zao kwa ajili ya kufanya biashara na safari zao za kawaida, walihitaji usuhuba wa karibu na urafiki na nchi ya Morocco. Kwa hivyo ilikuwa Marekani bado nchi changa, Morocco nchi yenye nguvu. Kwa hivyo ni kama nchi mbili sasa. Sio leo Amerika ni nchi na nguvu kweli kweli, Morocco ni nchi moja dhaifu. Leo ni tofauti. Sasa ujumbe huu mzito ulitoka Morocco wakati huo ukawa umekwenda kutembelea Marekani, wakawa ni wageni wa rais. Ikasadifu ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani, kipindi cha Ramadhani. Katika ikulu kuna kuwa na vitu vinavyoitwa protocols, urasimu fulani, hasa masala ya kupokea wageni na namna ya kuwaandaa wale wageni, kwa maana watakula nini, watakaosimamia mambo ya vyakula, uandazi, muda gani watakaokula, vitu kama hivi. Thomas Jefferson alitoa agizo ikulu siku hiyo ya kwamba tutakula lunch yetu leo 6 o'clock, saa 12. Watu wakashangaa sana. Desturi kwamba lunch ya rais inakuwa served saa 9 wakati huo. Thomas Jefferson anasema lunch leo itakuwa served saa 12. Kwa nini wakashangaa? Kwani ndio mwanzo kupokea wageni? Sio wanakuja tu wageni kutoka nchi mbalimbali, muda wa lunch uko pale pale, unapokea wageni wako, mnakula lunch pamoja, mnaendelea na shughuli zenu. Akawajibu kwamba this is Ramadan. Yani kama anaambia for your information, kama mjui, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, na wageni wangu hawa wanatoka Morocco, hawa wamefunga, Waislamu hawa hawali sasa mpaka saa 12, kwa maana mpaka magharibi ndio wanakula. Lazima niwaheshimu. Rais ambaye ana hisia kama hizi, huyu atakuwa ni rais wa aina gani? Unaweza ukasema ni diplomasia za kisiasa, lazima uwe na urafiki na nini. Sawa sawa kabisa, lakini pia kwa kuwa zipo ishara nyingine nyingi sana huko nyuma zilizotoka, yani hii tunahesabu kwamba ni mojawapo ya ishara kama hizi. Yani huyu mtu alikuwa yani yuko karibu sana na Qur'ani, alikuwa akisoma Qur'ani na alikuwa akifahamu Qur'ani na alikuwa akifanyia kazi Qur'ani na ameitumia Qur'ani katika sehemu nyingi sana, na imedhihiri na imeonekana kile alichokitumia yeye katika katiba ya Amerika Na kabla ya hapo katika ule waraka unaoitwa US Declaration of Independence. Nadhani tuko pamoja hapa. Nirudi sasa katika mada ndogo hapa ya huu msahafu wa Thomas Jefferson, aliupata wapi na mwandishi wake ni nani? Nikisema msahafu wa Thomas Jefferson, maana yake nakusudia yule aliyetafsiri kwa lugha ambayo Thomas Jefferson anaifahamu, bila shaka Qur'ani ya Kiingereza. Na hapo tutakuwa tunarudi nyuma. Sisi kwa miaka mingi sana tumekuwa tunaamini kwamba Qur'ani iliyotafsiriwa kwa Kiingereza ya kwanza kabisa ni ile Qur'ani iliyoandikwa na huyu Sheikh Abdallah Yusuf Ali ambaye ni raia wa Afrika Kusini mwenye asili ya Kihindi, na iliandikwa Qur'ani hii mwaka 1913. Naam, unacho eh? Ndio watu wengi wanaamini kwamba ndio Qur'ani iliyotafsiriwa kwa Kizungu ya kwanza kabisa mwaka 1913. Kisha baadaye zikafuata tafsiri nyingine za kina Marmaduke, kina Pickthall zilizokuja baadaye kidogo. Kwa hivyo hii inaitwa ni Qur'ani ya kwanza. Lakini kwa ushahidi huu ipo Qur'ani ya kwanza kabla ya Yusuf Ali. Labda tuseme kwa kuwa Yusuf Ali yeye alikuwa ni Muislamu yeye mwenyewe, kwa hivyo labda tuseme Qur'ani ya kwanza ya Kizungu iliyotafsiriwa kwa Kizungu na Muislamu ndio ile. Lakini Qur'ani ya kwanza iliyotafsiriwa na aliyoitafsiri si Muislamu, basi ni hii ambayo Thomas Jefferson alikuwa anaitumia. Mwandishi wa kitabu hiki, yani wa tafsiri hii ya Qur'ani ya Kizungu ambayo ndio ya kwanza, anaitwa George Sale. Anaitwa George Sale, na kiliandikwa kitabu hiki mwaka 1734. Mwaka 1734. Thomas Jefferson yeye mwenyewe kazaliwa mwaka 1735 kazaliwa. Kwa hiyo ina maana alipozaliwa hii kitabu tayari kimeshaandikwa kwa mwaka mmoja kabla. Lakini wakati Thomas Jefferson ashakuwa barobaro sasa, sema miaka 20 22 baadaye, hiki kitabu kishakuwa na umri wa miaka 20 na ngapi? 23, 24. Tayari kitabu kiko kwenye circulation. George Sale ni raia wa Uingereza, lakini kwa kuwa Waingereza wakati huo wanatawala mpaka huko Marekani, basi kitabu chake kiliweza kuenea mpaka kikafika Marekani vile vile. Kwa hivyo Thomas Jefferson akaja kakiona hiki kitabu akiwa kule Amerika kwao, na yeye ni mzaliwa wa jimbo la Virginia, haiko mbali sana na Washington. Akakinunua hicho kitabu. Sasa kuna mwandishi mmoja anaitwa Sebastian Prange. Sebastian Prange ambaye huyu naye ni kama wale wawili niliowataja walioandika kuhusu Thomas Jefferson. Huyu ameandika kitabu chake mwaka 2011. Anakiita kitabu chake Thomas Jefferson's Quran. Jina la kitabu yani Quran ya Thomas Jefferson. Yani ni kitabu lakini anaelezea hiyo Quran ya Thomas Jefferson. Na mimi nimechukua kitu kidogo katika hiki anachokielezea huyu Sebastian Prange kuhusu Qurani ya Thomas Jefferson. Anasema hivi katika ufunguzi wa hicho kitabu, kwa maana kwenye utangulizi, introduction, George Sale huyu ambaye ndiye mwandishi ama ndiye mtafsiri wa Qurani hii aliyetafsiri kwa Kiingereza, George Sale anasema sasa kuhusu hii Qurani aliyoandika yeye na kuhusu huyu aliyekuja nayo Qurani, kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameandika maneno yafuatayo kwamba kuhusu the Prophet of Islam, George Sale, maneno ya George Sale, lakini kwa kuwa Thomas Jefferson kitabu kile cha Qurani amekinunua, ina maana yeye sasa Thomas Jefferson anafanya nini? Anayasoma yale maneno. Na imeonekana hiki kitabu cha Thomas Jefferson au Qurani ya Thomas Jefferson, kila ukurasa mwanzo mpaka mwisho kuna kitu kinachoitwa comments zake yeye, kwa maana kwa akisoma kitu anaweka alama, yani hapa maana yake ni hivi, hapa ina maana zinaitwa ta'liq ama comments. Ni ishara kwamba huyu mtu alikuwa anasoma na alikuwa anafahamu, na kwamba alikuwa anasoma kila ukurasa, kila mstari, kila neno, kila herufi. Na hizi comments za Thomas Jefferson zipo kwenye msahafu wake mpaka leo. Sasa Thomas Jefferson, ina maana alipochukua kitabu anafungua mwanzo kabisa kwenye utangulizi, anasoma maneno haya yaliyoandikwa na huyu George Sale. Anasema the Prophet of Islam as richly furnished, yani ni mtu ambaye amekamilika. Maneno ya George Sale na tafsiri kwa haraka haraka, nini kwa anaitaka text ndio yuko hapa, yani kwamba mtume wa Uislamu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu aliyekamilika katika urithi aliyopewa, mwenye uzuri katika utu wake, mwenye tabia njema, ambaye anaonyesha na kuongoza watu hasa maskini njia ya uhuru, njia ya heshima kwa watu wote, na aliyekuwa akiwapa nguvu watu wake dhidi ya maadui zao, kwa maana hakutaka watu wake wawe ni wanyonge wenye kudhalilishwa. Na zaidi ya yote hayo, alikuwa ni mwenye kujidhalilisha kwa Mola wake. Haya maneno ya huyu anaitwa George Sale, ambaye si Muislamu lakini anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa kama hizi kwenye kitabu alichokitafsiri yeye, ambayo ni tafsiri ya Qur'an kwa Kiingereza, na tunasema nitakuwa ndio tafsiri ya kwanza hii, lakini tafsiri ya kwanza iliyoandikwa na asiyekuwa Muislamu. Sasa haya maneno ambayo sasa hii tumesikia, Thomas Jefferson alikuwa anayasoma yeye, yatakuwa amemwathiri kiasi gani? Yatakuwa amemtengeneza kwenye taswira yake picha ya aina gani kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa kuwa sasa anatumia kile kitabu ambacho huyu ndiye aliyekuja nacho, huyu ndiye aliyekiwasilisha na aliyekifikisha kitabu kama hiki. Nisingeweza kubuni, lakini nimekikuta kwamba watu ambao wanamfahamu zaidi ambao ni raia wa nchi yake kule, bila shaka watakuwa wanajua zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa hivyo anasema huyu mwandishi wa kitabu kwamba Thomas Jefferson alikuwa anaamini kwa dhati kabisa kwamba Qur'ani imekuwa na athari nzuri nyingi sana kwenye fikra zake yeye, za nani? Za Thomas Jefferson, fikra ambazo zinakwenda kuathiri maisha ya binadamu, jambo ambalo amelitumia yeye na akaacha athari ya vizazi vilivyokuja baadaye, yani baada ya Thomas Jefferson. Na athari yenyewe inaonekana, anasema huyu mwandishi wa kitabu, na athari yenyewe inaonekana katika kile kinachoitwa US Declaration of Independence. Hii imesema ni ule waraka maalum ambao umekaa katika kipindi cha mpito baina au baada ya kukabidhiwa nchi, kwa maana kutoka kwa koloni na kuingia kwenye kujiendesha wenyewe kwenye serikali yao. Ule muda wa mpito walikuwa wanatumia hiki kitu kinachoitwa US Declaration of Independence. Maana yake ni waraka wa uhuru wa Amerika, ni kama katiba ya muda. Sasa fikra za Thomas Jefferson ambazo amezitoa katika Qur'ani, anasema huyu mwandishi wa kitabu amezidhihirisha katika ile US Declaration of Independence. Na hiki ndicho kile ambalo lile jopo la katiba wote walikuwa wanakaa kuliandika. Na kutoka kwenye hii US Declaration of Independence ndiko kukatolewa vifungu vya sheria vikaja vikawekwa kwenye hii inayoitwa The Constitution of the United States of America, katiba ya Amerika. Zimetolewa kwenye nini? Ile US Declaration of Independence. Nafikiri na tuko sawa hapa, nafahamiana vizuri eh? Huyu ni mwandishi mmoja, napenda nichukue na mwandishi wa pili mtizame, yani pia pate kujua kwamba sija kaona labda ni mtu mmoja tu amepotea njia huko kasema anataka kusema. Hapana, kuna mwingine ambaye kwa jina anaitwa Michael Riga. Michael Riga huyu aliandika kitabu chake mwaka 2017, yani mwaka moja kabla ya Dennis Spielberg. Kitabu chake anakiita hivi: Islam, Tolerance and Thomas Jefferson.
Uislamu na uwiano na Thomas Jefferson. Uislamu, uwiano na Thomas Jefferson. Yaani kitabu amekipatia majina ya vitu vitatu. Jina la kwanza ni Uislamu, jina la pili uwiano, jina la tatu Thomas Jefferson. Nini anachotaka kusema? Thomas Jefferson na Uislamu na uwiano vitu vimoja, amevichanganya changanya hapa. Jina la kitabu tayari linasema kila kitu. Lakini kwa ziada tuchukue maneno aliyoyaelezea yeye sasa kwamba wakati wa kipindi cha uchaguzi mwaka 1800, mwaka 1800, nimesema 1800 ndio mwaka aliochaguliwa huyu Thomas Jefferson kuwa ni rais. Sasa ule mwaka ambaye amechaguliwa kuwa ni rais, kipindi cha uchaguzi, nafikiri tunafahamu kipindi cha uchaguzi maana yake nini? Maana yake ni rali, kwa maana mikutano ya kisiasa, ni hotuba zinazotolewa mbalimbali za wagombea, lakini pia ndani ya hotuba kama hizo kuna kuwepo na tena nini zile rabsha fulani, nini za huyu afai, huyu hivi, huyu hivi, namna hii, au kashfa pengine pia ukipenda. Na siku zote katika wagombea wawili, maanake katika kambi za kila mmoja watakuwa wanajaribu kuangalia mapungufu ya upande wa pili, wayatumie mapungufu kwa ajili ya kumharibia yule, nasema kumharibia CV ili asichaguliwe, propaganda. Na mpinzani wake huyu Thomas Jefferson, mpinzani wake ndio huyu ambaye alikuwa ni rais wa pili, ameshamaliza muda wake wa kwanza miaka 4, anataka kuchaguliwa tena mara ya pili, kaja kashindwa na huyu Thomas Jefferson. Nimesema jina lake anaitwa Adams nani, lakini jina lake ndio ile hapa, anaitwa John Adams. Huyu ndio kwa rais wa pili, lakini alishindwa kutetea kiti chake awamu ya pili, yeye alishindwa, kaja kashindwa kwenye uchaguzi na nani? Na Thomas Jefferson. Sasa kambi ya Adams ama John Adams, kambi yake, kwa maana wale wafuasi wake, katika kumharibia jina yule Thomas Jefferson ili asichaguliwe mbele ya raia wa Amerika, walikuwa wakisema hivi kwamba Thomas Jefferson is secretly a Muslim, ni Muislamu aliyejificha. Yani hii ilikuwa si jina zuri kwa Amerika kwa kipindi hicho na hata kwa sasa pia. Ilichukuliwa ibara kama hii kama kumharibia CV yake asichaguliwe. Nyuma mchague yule yule kaficha Uislamu, yule ni Muislamu aliyeficha Uislamu wake ili imharibie. Lakini ilimharibia hiyo? Haikumharibia, bali akamshinda rais aliyekuwa madarakani. Suala hapa ni kwa nini hawa wapinzani watachagua ibara kama hii ya kumkashifu yule rais? Ni kwa nini? Kwa nini waseme yule ni Muislamu aliyeficha Uislamu wake? Unadhania hawa wapinzani hata kama ni wapinzani, yani kazi yao ni kurupuka tu na kuja na maneno yasiokuwa na mashiko, ama watakuwa na kitu fulani ambacho wao wana base nacho? Jawabu ni kwamba bila shaka yoyote hawa ambao ni wapinzani wake ni lazima watakuwa wameona kitu kutoka kwa Thomas Jefferson ambacho kinaashiria na kinatafsirika na kinafahamika kwamba yeye yuko karibu sana na Uislamu, kwamba yeye anaupenda sana Uislamu, kwamba yeye anautetea sana Uislamu, kwamba yeye alikuwa akitaja, japo alikuwa labda anajitaja sitaji, lakini mara nyingine inafika wakati lazima useme. Na ndio maana baada ameshachaguliwa huyu Thomas Jefferson kuwa rais sasa, katika awamu yake ya kwanza palikuja ujumbe mzito sana kutoka nchi ya Morocco. Na wakati huo Morocco najua iko Afrika ya Kaskazini. Leo Morocco ni nchi kama nchi nyingine tu za Afrika, Afrika Kaskazini yani. Lakini wakati huo mwaka 1800 Morocco ilikuwa ni nchi moja kubwa sana yenye nguvu kweli kweli, Morocco. Na Amerika kama nchi changa ilikuwa ikiheshimu sana Morocco, na ilikuwa Inatafuta sana kuwa na urafiki na Morocco, hasa kwa kuwa Morocco inapatikana kijiografia katika lile eneo linaloitwa mlango wa kuingilia Mediterranean kutokea bahari kuu ya Atlantic. Kuna mdomo mwembamba pale baina ya Spain na Morocco, katika mji wa Morocco unaoitwa Tanja, ama kuna vijiji vingine vidogo vinaitwa Sabta na Melilla, vimeshikana na upande wa pili ambao ni Ulaya ya Spain. Katikati kuna njia nyembamba sana ya bahari. Sasa wakati huo Morocco nchi ina nguvu sana, kwa hivyo hata upande wa Spain kule walikuwa hawa Morocco ndio wanaodhibiti. Kwa hivyo ule mlango ulikuwa uko chini yao. Sasa ili Waamerika wapate kupita na meli zao kwa ajili ya kufanya biashara na safari zao za kawaida, walihitaji usuhuba wa karibu na urafiki na nchi ya Morocco. Kwa hivyo ilikuwa Marekani bado nchi changa, Morocco nchi yenye nguvu. Kwa hivyo ni kama nchi mbili sasa. Sio leo Amerika ni nchi na nguvu kweli kweli, Morocco ni nchi moja dhaifu. Leo ni tofauti. Sasa ujumbe huu mzito ulitoka Morocco wakati huo, ukawa wamekwenda kutembelea Marekani, wakawa ni wageni wa rais. Ikasadifu ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani, kipindi cha Ramadhani. Katika ikulu kuna kuwa na vitu vinavyoitwa protocols, urasimu fulani, hasa masala ya kupokea wageni na namna ya kuwaandaa wale wageni, kwa maana watakula nini, watakaosimamia mambo ya vyakula, uandazi, muda gani watakaokula, vitu kama hivi. Thomas Jefferson alitoa agizo ikulu siku hiyo ya kwamba tutakula lunch yetu leo 6 o'clock, saa 12. Watu wakashangaa sana. Desturi kwamba lunch ya rais inakuwa served saa 9 wakati huo. Thomas Jefferson anasema lunch leo itakuwa served saa 12. Kwa nini wakashangaa? Kwani ndio mwanzo kupokea wageni? Sio wanakuja tu wageni kutoka nchi mbalimbali, muda wa lunch uko pale pale, unapokea wageni wako, mnakula lunch pamoja, mnaendelea na shughuli zenu. Akawajibu kwamba this is Ramadhan. Yani kama anaambia for your information, kama mjui, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, na wageni wangu hawa wanaotoka Morocco, hawa wamefunga, Waislamu hawa hawali sasa mpaka saa 12, kwa maana mpaka magharibi ndio wanakula. Lazima niwaheshimu. Rais ambaye ana hisia kama hizi, huyu atakuwa ni rais wa aina gani? Unaweza ukasema ni diplomasia za kisiasa, lazima uwe na urafiki na nini. Sawa sawa kabisa, lakini pia kwa kuwa zipo ishara nyingine nyingi sana huko nyuma zilizotoka, yani hii tunahesabu kwamba ni mojawapo ya ishara kama hizi. Yani huyu mtu alikuwa yani yuko karibu sana na Qur'ani, alikuwa akisoma Qur'ani na alikuwa akifahamu Qur'ani na alikuwa akifanyia kazi Qur'ani na ameitumia Qur'ani katika sehemu nyingi sana, na imedhihiri na imeonekana kile alichokitumia yeye katika katiba ya Amerika na kabla ya hapo katika ule waraka unaoitwa US Declaration of Independence. Nadhani tuko pamoja hapa. Nirudi sasa katika mada ndogo hapa ya huu msahafu wa Thomas Jefferson, aliupata wapi na mwandishi wake ni nani? Nikisema msahafu wa Thomas Jefferson, maana yake nakusudia yule aliyetafsiri kwa lugha ambayo Thomas Jefferson anaifahamu, bila shaka Qur'ani ya Kiingereza. Na hapo tutakuwa tunarudi nyuma. Sisi kwa miaka mingi sana tumekuwa tunaamini kwamba Qur'ani iliyotafsiriwa kwa Kiingereza ya kwanza kabisa ni ile Qur'ani iliyoandikwa na huyu Sheikh Abdallah Yusuf Ali ambaye ni raia wa Afrika Kusini mwenye asili ya Kihindi, na iliandikwa Qur'ani hii mwaka 1913. Naam, unacho eh? Ndio watu wengi wanaamini kwamba ndio Qur'ani iliyotafsiriwa kwa Kizungu ya kwanza kabisa mwaka 1913. Kisha baadaye zikafuata tafsiri nyingine za kina Marmaduke, kina Pickthall zilizokuja baadaye kidogo. Kwa hivyo hii inaitwa ni Qur'ani ya kwanza. Lakini kwa ushahidi huu ipo Qur'ani ya kwanza kabla ya Yusuf Ali. Labda tuseme kwa kuwa Yusuf Ali yeye alikuwa ni Muislamu yeye mwenyewe, kwa hivyo labda tuseme Qur'ani ya kwanza Ya Kizungu iliyotafsiriwa kwa Kizungu na Muislamu ndio ile, lakini Qur'ani ya kwanza iliyotafsiriwa na aliyoitafsiri si Muislamu, basi ni hii ambayo Thomas Jefferson alikuwa anaitumia. Mwandishi wa kitabu hiki, yani wa tafsiri hii ya Qur'ani ya Kizungu ambayo ndio ya kwanza, anaitwa George Sale. Anaitwa George Sale, na kiliandikwa kitabu hiki mwaka 1734. Mwaka 1734. Thomas Jefferson yeye mwenyewe kazaliwa mwaka 1735 kazaliwa. Kwa hiyo ina maana alipozaliwa hii kitabu tayari kimeshaandikwa kwa mwaka mmoja kabla. Lakini wakati Thomas Jefferson ashakuwa barobaro sasa, sema miaka 20, 22 baadaye, hiki kitabu kishakuwa na umri wa miaka 20 na ngapi? 23, 24. Tayari kitabu kiko kwenye circulation. George Sale ni raia wa Uingereza, lakini kwa kuwa Waingereza wakati huo wanatawala mpaka huko Marekani, basi kitabu chake kiliweza kuenea mpaka kikafika Marekani vile vile. Kwa hivyo Thomas Jefferson akaja kakiona hiki kitabu akiwa kule Amerika kwao, na yeye ni mzaliwa wa jimbo la Virginia, haiko mbali sana na Washington. Akakinunua hicho kitabu. Sasa kuna mwandishi mmoja anaitwa Sebastian Prange. Sebastian Prange ambaye huyu naye ni kama wale wawili niliowataja walioandika kuhusu Thomas Jefferson. Huyu ameandika kitabu chake mwaka 2011. Anakiita kitabu chake Thomas Jefferson's Quran. Jina kitabu yani Quran ya Thomas Jefferson. Yani ni kitabu lakini anaelezea hiyo Quran ya Thomas Jefferson. Na mimi nimechukua kitu kidogo katika hiki anachokielezea huyu Sebastian Prange kuhusu Qurani ya Thomas Jefferson. Anasema hivi katika ufunguzi wa hicho kitabu, kwa maana kwenye utangulizi, introduction, George Sale huyu ambaye ndiye mwandishi ama ndiye mtafsiri wa Qurani hii aliyetafsiri kwa Kiingereza, George Sale anasema sasa kuhusu hii Qurani aliyoandika yeye na kuhusu huyu aliyekuja nayo Qurani, kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameandika maneno yafuatayo kwamba kuhusu the Prophet of Islam, George Sale, maneno ya George Sale, lakini kwa kuwa Thomas Jefferson kitabu kile cha Qurani amekinunua, ina maana yeye sasa Thomas Jefferson anafanya nini? Anayasoma yale maneno. Na imeonekana hiki kitabu cha Thomas Jefferson au Qurani ya Thomas Jefferson, kila ukurasa mwanzo mpaka mwisho kuna kitu kinachoitwa comments zake yeye, kwa maana kwa akisoma kitu anaweka alama, yani hapa maana yake ni hivi, hapa ina maana zinaitwa ta'liq ama comments. Ni ishara kwamba huyu mtu alikuwa anasoma na alikuwa anafahamu na kwamba alikuwa anasoma kila ukurasa, kila mstari, kila neno, kila herufi. Na hizi comments za Thomas Jefferson zipo kwenye msahafu wake mpaka leo. Sasa Thomas Jefferson, ina maana alipochukua kitabu anafungua mwanzo kabisa kwenye utangulizi, anasoma maneno haya yaliyoandikwa na huyu George Sale. Anasema, the Prophet of Islam as richly furnished, yani ni mtu ambaye amekamilika. Maneno ya George Sale, na tafsiri kwa haraka haraka, nini kwa anaitaka text ndio yuko hapa, yani kwamba mtume wa Uislamu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu aliyekamilika katika urithi aliyopewa, mwenye uzuri katika utu wake, mwenye tabia njema, ambaye anaonyesha na kuongoza watu hasa maskini njia ya uhuru, njia ya heshima kwa watu wote, na aliyekuwa akiwapa nguvu watu wake dhidi ya maadui zao, kwa maana hakutaka watu wake wawe ni wanyonge wenye kudhalilishwa. Na zaidi ya yote hayo, alikuwa ni mwenye kujidhalilisha kwa Mola wake. Haya maneno ya huyu anaitwa George Sale, ambaye si Muislamu lakini anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa kama hizi kwenye kitabu alichokitafsiri yeye, ambayo ni tafsiri ya Qur'an kwa Kiingereza, na tunasema nitakuwa ndio tafsiri ya kwanza hii, lakini tafsiri ya kwanza iliyoandikwa na asiyekuwa Muislamu. Sasa haya maneno ambayo sasa hii tumesikia, Thomas Jefferson alikuwa anayasoma yeye, yatakuwa amemwathiri kiasi gani? Yatakuwa amemtengeneza kwenye taswira yake picha ya aina gani kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa kuwa sasa anatumia kile kitabu ambacho huyu ndiye aliyekuja nacho, huyu ndiye aliyekiwasilisha na aliyekifikisha kitabu kama hiki. Hii ni kuhusu kitabu alichokuwa akikisoma nani? Thomas Jefferson, au Qurani ya Thomas Jefferson. Napenda sasa nigusie nukta nyingine. Nadhani kwa wakati unazidi kutubana, nikimaliza nukta hii labda pengine niishie hapa, itabidi nyingine inshallah iwe ni mwendelezo wa katika wiki itakayokuja biidhnillahi taala, sababu habari kama unavyoona zipo nyingi. Naomba niwasilishe nukta moja hii hapa. Hii habari imeandikwa na moja katika waandishi wa huko huko Marekani, anaitwa Michael W, mwaka 2007. Anasema kwamba Thomas Jefferson na wenzake wale waanzilishi, kwa maana wale mababa wa taifa, ma founding fathers, were heavily influenced by the natural rights theories. Walikuwa wameathirika sana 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 na zile nadharia za haki za binadamu zilizokuwa zimeenea kipindi hicho, kipindi chake yeye, kwa maana karne ya 18. Karne ya 18 uzunguni, Amerika, Ulaya yote kulikuwa kuna nadharia za haki za binadamu zilikuwa zimeenea sana, na wale mafilosofa wao walikuwa wakizieneza. Sasa huyu Thomas Jefferson na wenzake walikuwa wameathirika yani vilivyo na nadharia kama zile zilizokuwa zikizunguka kipindi kama hicho. Hasa hasa tena nadharia zilizowaathiri sana kina Thomas Jefferson na wenzake, anasema huyu Michael, ni nadharia za kina John Locke. John Locke huyu ni mwana falsafa wa Kijerumani ambaye aliishi mwaka 1632 mpaka 1704. Yani 1704 amekufa, Thomas Jefferson bado hajazaliwa, lakini fikra zake sasa ndizo fikra ambazo zimekuwa ni zenye kuenea pale. Huyu wa kwanza John Locke Mjerumani. Wa pili ni mwanafalsafa mbobezi mwingine wa Ufaransa anayeitwa Baron de Montesquieu. Baron de Montesquieu ambaye ni mzaliwa wa mwaka 1686 na aliyekufa mwaka 1755. Hawa wawili, kwa maana John Locke wa Ujerumani na Montesquieu wa Ufaransa, kipindi hicho cha karne ya 18, hawa ndio walikuwa wanafalsafa na wabobezi wa hali ya juu kabisa, na fikra zao na nadharia zao ndizo zilizokuwa zimekubalika katika Ulaya nzima, na athari ya fikra zao ndio hizi ambazo zimetujia na sisi huku. Haki za binadamu, unajua kumejaa haki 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 haki, yaani ukizifuata zimetokana na wanafalsafa hawa wawili. Sasa kwa kuwa hawa waanzilishi wa Amerika, kwa maana wale ma founding fathers, waliathirika sana na fikra za wawili hawa. Sasa huyu Michael anaendelea kusema, when drafting the constitution, wakati sasa wanaandika hii katiba, most notably in connection with the separation of powers, hasa katika vile vifungu vinavyohusiana na namna ya kutengeneza muundo wa serikali ambao ndio tunaotumia sisi siku hizi, zinazoitwa separation of powers. Kuna zile power ngapi au mihimili mitatu na kuzitenganisha, ndio ustaarabu mkubwa ulioko duniani leo, kwamba nchi zinaendeshwa kwa mihimili mitatu ambayo haiingiliani. Hizi fikra zinatoka wapi? Zinatoka kwa hawa kina nani? Kina John Locke na Montesquieu. Nani alizibeba? Thomas Jefferson na wenzake. Hii habari inajulikana vizuri sana. Sasa Mimi baada ya kuisoma habari hii nikataka kujua mimi binafsi, yani huyu Montesquieu na huyu John Locke wao ni watu wa aina gani, ikiwa fikra zao ndio fikra zilizoathiri Ulaya mzima na fikra za Ulaya za wakati huo ndio fikra zilizoenea duniani kote. Mimi nikataka kujua hawa wawili John Locke na Montesquieu wao walisoma wapi, walisoma kwa nani, walisoma kitu gani? Kwa hivyo nikafanya jitihada zangu mimi mwenyewe za kuwafuata hawa watu wawili, nikakuta kwamba hawa watu wawili vitabu walivyokuwa wakipenda mno kuvisoma wote wawili, na ndivyo vilivyowajenga na vikawatoa wao kuwa ni wanafalsafa waliobobea ambao nadharia zao zimekubalika Ulaya mzima. Nikakuta kwamba hawa wawili walikuwa wakipenda kusoma kitabu ama vitabu vya Ibn Khaldun. Ibn Khaldun ambaye alizaliwa mwaka 1332 na kufa mwaka 1406. Hawakukutana naye, lakini vitabu vyake ndivyo walivikuta na akawa wanapenda kuvisoma. Ibn Khaldun ana vitabu vingi sana, lakini vimekusanywa vitabu vyake leo vinaitwa Muqaddima. Vinaitwa Muqaddima. Na Muqaddima ni jina la kitabu cha Ibn Khaldun ambacho ni maarufu duniani kote, hasa nchi za Ulaya. Hasa nchi za Ulaya. Na wazungu wamekisoma sana sana kitabu hiki, wamekifanyia uchambuzi wa kila aina, wa kina, wa ndani, wa upana, wa urefu, yani wamefanya mambo mengi sana. Wametengeneza studies nyingi sana kutokana na kitabu cha Muqaddima cha Ibn Khaldun. Na wamekiweka kitabu hiki kwamba ni textbook ambayo wanatakana wanafunzi wao wawe wanakisoma kwa miaka mingi, kwa karne nyingi sana kule Ulaya. Kitabu kinachoitwa Muqaddima cha Ibn Khaldun. Kinazungumza nini kitabu cha Muqaddima? Kitabu cha Muqaddima kinazungumzia masala ambayo leo yanaitwa ilmu al-ijtimaa, au kwa lugha nyingine sociology. Kwa Kiswahili unasema inaitwaje sociology? Social science wanasema sayansi jamii. Sayansi jamii, elimu ya sayansi jamii. Sasa kina Montesquieu na kina John Locke wao wanasema, na waliokuja baada yao, kwamba Ibn Khaldun is the father of modern sociology, ndiye baba, ndiye mwanzilishi wa hii elimu ya sociology. Ni wazungu hao wanasema kuhusu Ibn Khaldun kwamba ndiye baba na ndiye mwanzilishi wa somo hili linaloitwa sociology. La kusikitisha leo sociology linaonekana ni somo la maskulini tu huko, somo letu lile. Nini sociology? Matawi ya sociology, matawi yake ni elimu inaitwa elimu ya siasa, political science, ni ka branch kadogo cha somo la sociology. Hii elimu inayoitwa ilmu al-iqtisad, elimu ya uchumi, ni ka branch kadogo chini ya nini? Ya sociology. Masala ya familia yote na jamii kwa ujumla ni sehemu ndogo katika elimu inayoitwa sociology. Mwanzilishi wa elimu hii ni nani? Ibn Khaldun. Na waliokuwa wakisoma vitabu vya Ibn Khaldun kwa wingi ni nani? Ni John Locke na Montesquieu. Nilipoona kwamba hawa wamesoma vitabu vya Ibn Khaldun, mimi nikasema alhamdulillah. Nikaweka kalamu chini nikatengeneza diagram fulani, niko nayo hapa. Nikasema madamu hawa kumbe elimu yao kina John Locke na Montesquieu elimu yao imetoka kwa Ibn Khaldun, basi mimi sina wasiwasi kwamba Ibn Khaldun elimu yake imetoka wapi? Kwa mashehe zake moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana sasa mimi naunganisha hapa, naunganisha. Basi hata hivyo kina John Locke na Montesquieu elimu yao ambao wameonekana kwamba wao ni wanafalsafa wabobezi kabisa, ina misingi kupitia kwa Ibn Khaldun inakwenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa maana hiyo vile vile wao waliomwathiri huyu Thomas Jefferson na wale wenzake wengine, elimu ni ile ile iliyotoka huko juu. Sasa kama haya ninayosema ni hivyo, yanatakiwa ushahidi. Yanatakiwa ushahidi. Ushahidi upo kama nilivyosema, na baadhi ya niliyoyataja ni sehemu ya ushahidi, lakini na mengine ambayo utakuwa ni ushahidi sasa, kwa maana nitakwenda Kwenye vifungu vya katiba ya Amerika kifungu kwa kifungu, alafu nitizame na aya za Qur'ani moja baada ya nyingine, nitizame na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii inshallah ni darsa kamili ambayo utaiweka wiki inayokuja, sababu leo nikianza wakati kwa hauturuhusu tena. Kwa hivyo inshallah, ikiwa unaona kwamba kuna vitu havijakamilika, basi sasa ni kukamilisha huo ushahidi, lakini ushahidi upo na inshallah nitakuja kuwasilisha huo ushahidi kwa ndio sehemu ya pili ya darsa kama hii. Kwa hivyo leo naomba niishie hapa inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.